Karibu katika chaneli yetu ya Fahari TV. Kwa wakati huu nakwenda kukuelezea njia 10 za kukufanya kuwa na furaha, lakini nakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification, na usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Kutokana na changamoto za kimazingira, kiuchumi na kijamii, watu wengi wamejikuta wakikosa furaha. Ni wazi kuwa kukosa furaha kuna madhara makubwa kwenye afya ya mwili, akili na hata katika utendaji wako wa kazi. Watu wengi hutamani kuwa na furaha lakini bado hawapati furaha. Wengi hudhani kuwa na vitu kama vile pesa ndiyo chanzo cha furaha, lakini mambo hayawi kama walivyotarajia pindi wapatapo vitu hivyo. Njia ya kwanza ya kukufanya kuwa na furaha ni kusamehe. Watu wengi hukosa furaha kutokana na kubeba uchungu na maumivu yaliyotokana na watu waliowakosea. Ikiwa unataka kuwa na furaha, ni muhimu kumsamehe aliyekukosea hata kama hajaomba msamaha. Kumsamehe aliyekukosea kuna manufaa kwako zaidi kuliko kwa yule aliyekukosea. Mara nyingi aliyekosea huendelea na maisha yake ya kawaida huku aliyekosewa akizidi kuumia. Njia ya pili ni kufanya unachokipenda. Moja kati ya siri kubwa ya kufanikiwa na kuwa na furaha katika kile unachokifanya ni kwa kupenda kile unachokifanya. Unapopenda kile unachokifanya utakuwa na amani na furaha mara ukutanapo na changamoto au vikwazo. Njia ya tatu ni kuwa na shukrani. Mara nyingi tunatazama mambo mengi kiasi cha kushindwa kuwa na shukrani kwa yale tulionayo. Ni rahisi kuona kuwa mambo kama vile afya, marafiki, usalama, maradhi na kadhalika ni mambo madogo ambayo hatupasi kushukuru kwa ajili yake. Kwa hakika wapo watu wanaotafuta mambo hayo lakini hawayapati. Hivyo ili kupata furaha ni muhimu kutambua na kushukuru kwa yale machache tulionayo. Njia ya nne ni kusaidia wengine. Kumsaidia mtu mwingine sio kumpa pesa au vitu. Hata kumpa mtu ushauri au kumtia moyo kunaweza kuwa na maana kubwa kwa mtu huyo. Unapomsaidia mtu mwingine unajisikia kuwa na thamani na furaha, kwani umeweza kufanya kitu chenye manufaa kwenye maisha ya mtu mwingine. Njia ya tano ni kushirikisha wengine. Inawezekana jambo linalokukosesha furaha kuna mtu mwingine anafahamu utatuzi wake. Hivyo kwa njia ya kumshirikisha mwingine utapata ushauri au hata utatuzi wa tatizo lako. Jambo la kuzingatia ni kuhakikisha unamshirikisha mtu sahihi. Njia ya sita ni kuondoa mawazo asi. Mawazo asi au ya kushindwa ni chanzo kikuu cha kukukosesha furaha. Amini unaweza hata kama unaona giza. Leo ni giza, kesho ni mvua, lakini kesho kutwa jua litawaka. Usikate tamaa, ondoa mawazo mabaya yanayokufanya ukose furaha na amani sasa. Njia ya saba, usitafute ukamilifu. Mara nyingi watu hukosa furaha kwa sababu wanatafuta ukamilifu. Kwa hakika hakuna binadamu aliyekamilika. Wote tuna madhaifu na mapungufu ya aina mbalimbali. Badala ya kuyatafakari madhaifu yako na kuruhusu yakukoseshe furaha, yakubali na ukabiliane nayo kwa namna bora zaidi. Njia ya nane ni kukaa na watu sahihi. Je, umekaa katikati ya watu wanaokulaumu, kukudharau au kukubeza kila wakati? Au pengine umekaa katikati ya watu walioshindwa, wanaolaumu na kulalamika kila kitu? Watu wa aina hii wanakusababisha ukose furaha. Hakikisha unakaa katikati ya watu wanaokutia moyo na kukuthamini. Epuka watu walioshindwa ambao kazi yao kubwa ni kulalamika na kulaumu kwa kila kitu. Njia ya tisa, ishi maisha yako. Watu wengi hukosa furaha kutokana na kuishi maisha ya watu wengine. Jikubali ulivyo, usitake kuwa kama mtu mwingine, kwani hutoweza na utaishia kukosa furaha. Tambua wewe ni wa pekee na tembea katika upekee wako huo. Njia ya 10, jiburudishe. Je, unajua kuimba? Je, unapenda michezo au kusikiliza mziki? Kama jibu ni ndio, basi hii ni njia mojawapo ambayo inaweza kukupa furaha. Ikiwa umekosa furaha, unaweza kuimba, kusikiliza mziki au hata kushiriki kwenye mchezo unaopenda. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini nakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia unaweza kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatia Fahari Media na kutazama Fahari TV.